Hiyo nikianza na upande wa trench, kuna setting out, yani kuseti zile sehemu ambazo cable itapita. Mpaka sasa hivi imeshafanyika kilomita 15 sawa na asilimia 35, lakini kuchimba sehemu zile ambazo zimefanyiwa setting imeshafanyika asilimia 10.5 sawa sawa na asilimia 25, lakini pia steel fixing kwa ajili ya ile concrete wall imeshafanyika kwa asilimia 6, na kutengeneza ile bedding ya concrete kwa ajili ya kupita cable yenyewe imefanyika asilimia 4.6, na ujenzi sasa wa ule ukuta wa trench yenyewe imefanyika kwa asilimia 1. Imefanyika kwa kilomita 1.5 ambayo sawa na asilimia 3.6. Kwa hiyo kiujumla, kwenye hii kesi ya ujenzi wa trench tunaweza tukasema imefanyika kwa overall asilimia 18 na mkandarasi yupo kazini. Tunazidi kumhamasisha spidi yake iwe kubwa kwa sababu tuko nyuma ya muda na tunaweza tukaona baadhi ya wizara zimeanza kuhitaji umeme na zingine imebidi tuzipe tu kwa kupitia mfumo ambao ulikuwepo.
Endelea na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali na tumekuja kukagua majengo mbalimbali ambayo yanaendelea kujengwa, lakini vile miundombinu mbalimbali ambayo inaendelea kujengwa, na tumeona namna ambavyo miundombinu ya umeme inawekwa, na tumesisitiza sana ubora katika kazi inayofanyika, lakini vile vile ubora wa muonekano, finishing lazima iweze kuwa nzuri. Lakini pia tumeona namna ambavyo kuta mbalimbali zinajengwa, na ni muhimu sana kuzingatia eneo ambayo yametengwa kwa ajili ya huduma zingine. Tumeona kuna majengo mengine ambayo tayari kuta zake zimeingia upande wa maeneo ya service, kwa mfano kama miundombinu ya umeme au miundombinu ya mawasiliano. Tunasisitiza kwa uhakika kabisa kwamba kila eneo liweze kufuata master plan ambayo ilikuwa imewekwa. Lakini kingine ni kuzingatia muda wa umaliziaji wa kazi, kwa sababu kama ambavyo ilivyo maelekezo ya serikali, watumishi wanatakiwa kuhamia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba majengo yanakwenda vizuri katika umaliziaji na kuweka zile huduma ambazo ni muhimu. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu na tumesisitiza sana ni kuhakikisha kwamba vile vifaa na huduma ambazo zinaweza kupatikana ndani ya nchi vinanunuliwa ndani ya nchi ili kupunguza upelekaji wa fedha za nchi yetu kwenda nje. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tuna save fedha ya nchi yetu. Hiyo nisisitize tena kwa wote wajenzi wote ambao wanapokea fedha ya serikali na wengine ambao wanatumia fedha kwa ajili ya kuagiza vitu, tuhakikishe kwamba tunapata vifaa hivi kutoka ndani ya nje, ndani ya nchi yetu. Tuchukue tu pale ambapo vifaa hivyo au huduma hizo hazipatikani ndani ya nchi yetu. Tuko kwenye pressure ya muda wa kuhamia. Kwa hiyo lazima mlifahamu na kuweza kulichukulia kwa umakini sana katika utendaji wenu. TANESCO mna kazi kubwa. Nyinyi ndio ambao mmekuwa entrusted na jukumu hili la umeme hapa. Tukiomba umeme wala hatuendi kwa kina Deo, tunakuja kwenu. Kwa hiyo mtajikuta kwamba mahitaji ni makubwa sana baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo usimamizi wa karibu ni lazima. Na wewe bwana ndio umepewa site hapa. Ndio unasimamia kuhakikisha kwamba hakuna delay. Ambao mnafanya manunuzi pia tuangalie uwezekano wa kuprioritize local content. Vile vitu ambavyo vinaweza kununuliwa kwenye viwanda vya ndani ya nchi vinunuliwe ndani ya nchi, kwa sababu si mnafahamu kwamba kuna changamoto ya kiuchumi duniani kote. Sasa hatuwezi kucelebrate kwenda kununua nje kila kitu. Kwa vile vitu ambavyo vinaweza kununuliwa ndani ya nchi vinunuliwe ndani ya nchi. Ni vizuri kuangalia kuengage vile viwanda vya ndani ambavyo vinawezekana ku supply, waweze kusupply. Vile ambavyo vinunuliwe kutoka nje ni vile ambavyo imeshindikana kabisa kupatikana ndani ya nchi.